Bwana, juzi nimeweza kukuletea taarifa kwamba moja kati ya blogi kubwa ambayo inatokea kule nchini Kenya imeweza kutoa taarifa kwamba Tanasha Donna Oketch bwana ameenda mahakamani kumshtaki Diamond kwamba anahitaji mali aweze kupewa mgao wake, au sio? Sasa watu wakaanza kujiuliza bwana, Tanasha Donna Oketch tena anaenda tena mahakamani tena kutaka mgao wa mali kivipi, au sio? Si unajua tena Diamond ana watoto wengi sana kutoka kwa wanawake tofauti tofauti, na mwanamke ambaye ana historia ya kumpeleka Diamond mahakamani alikuwa ni Hamisa Mobetto tu. Kipindi kile ambapo ameweza kuzaa alafu Diamond akaonekana design kama anakwepa kutoa matumizi kwa mtoto. Kwa hiyo Hamisa Mobetto akaamua kumpeleka mahakamani, wakaenda kupima DNA na nini. Sasa ikafahamika au ikajulikana kabisa kwamba yule mtoto wa Hamisa Mobetto Dylan ni mtoto wa Diamond, au sio? Ndo Diamond akaanza kutoa matumizi na nini. Sasa ni Hamisa Mobetto tu peke yake ndo ambaye ameshawahi kumpeleka Diamond mahakamani, lakini hamna mwanamke mwingine ambaye kashawahi kumpeleka Diamond mahakamani. Zarina Hassan ana watoto wawili, lakini yeye binafsi pale alipo ameachana na Diamond, lakini hajawahi kumpeleka Diamond mahakamani, japokuwa Zarina Hassan alishawahi kufanya interview na moja kati ya kituo cha habari kikubwa hapa nchini Tanzania, akaweza kusema kwamba yeye bwana Diamond design kama hatoi sasa hivi pesa matumizi, na yeye hana shida kabisa na pesa matumizi kutoka kwa Diamond, au sio? Akadai kwamba pale alipo yeye anafanya kazi zake, anafanya biashara zake, so ana pesa ambayo inaweza ikaendesha maisha yake. Sasa watu wengi walishikwa bumbuazi, yani waliduaa baada ya kumuona Tanasha Donna Oketch eti amekuwa ni mtu ambaye pia amempeleka Diamond mahakamani kwenda kushtaki kwamba anahitaji mgao wa mali. Moja kati ya kichekesho ambacho nishawahi kukuletea ni kwamba Idris baada ya kumuona mkuu wa mkoa Makonda, au sio, ametoa taarifa kwamba mwanaume asivyo yoyote mfanyakazi basi anatakiwa kutoa asilimia 40 kwenye mshahara wake aweze kumpa mke wake endapo yule mke wake hana kazi. Yaani kama ni mwanaume ambaye una kazi alafu mke wako hana kazi, basi asilimia 40 kutoka kwenye mshahara wako anatakiwa apewe mke wako. Ni moja kati ya mswada ambao Paul Makonda alisema kwamba ataupeleka bungeni ili kwenda kupitishwa kama sheria, au sio? Iweze kupitishwa kama sheria kwa Watanzania wote. Sasa Idris Sultani aliweza kusema kwamba sasa hapo kwa Diamond hao wanawake wote ambao wamemzalia watoto ingekuwaje? Kwa sababu Zarina Hassan angebeba Wasafi TV, Tanasha Donna Oketch akabeba Wasafi Radio, Hamisa Mobetto sija akabeba nini. Sasa Diamond Platnumz angebakia yeye na mabwanga yake tu, au sio? Sasa tuachane na hilo. Baada ya Tanasha Donna Oketch kumpeleka Diamond mahakamani, watu wengi design kama walionekana kumpinga bwana, lakini pia kuna wengine walikuwa wanamtetea Tanasha na kusema kwamba kwa sheria ya Tanzania mtu yoyote ukiishi na mwanaume au yani mwanamke ukiishi na mwanamume ndani ya miezi 3, basi huyo ni mke wako, haijalishi kwamba ameshafunga ndoa au bado. Anasema kisheria hapa Tanzania ukiishi na mwanamke ndani ya miezi 3 huyo anahesabika kama mke wako kisheria, au sio? Lakini vile vile mtu mmoja wa Kenya niliweza kuona komenti yake, yeye aliandika kwamba kwa kule Kenya utaratibu wa kule ni kwamba miezi 6 mwanaume akiishi na mwanamke basi huyo ni mke wake. Maanake watu wakiishi miezi 6 pamoja basi hao ni mke na mume, au sio? Ni moja kati ya vitu ambavyo vilionekana kugongana hoja, kila mmoja alikuwa anaongea lake, lakini kuna wengine ambao walimtetea Tanasha na kuna wengine ambao walimuona Tanasha Donna Oketch ni mjinga. Sasa leo kwa kutumia ukurasa wake wa Instagram, mwanadada Tanasha Donna Oketch ameamua kutusanua kwamba kuna fake news, yani kuna taarifa ambazo sio za ukweli zinaendelea kusambaa kwenye mitandao ya kijamii. Anasema kwamba jamani, muwe makini kwa taarifa ambazo mnazisoma. Unaona, si kila kitu ni cha ukweli. Anadai kwamba kuna taarifa za uongo, fake news, ambazo zinaonekana kusambaa kwenye mitandao ya kijamii. Anasema jamani, muwe makini kwa vitu ambavyo mnavisoma, si kila kitu kini cha kweli. Kwa mwanadada Tanasha Donna Oketch nahisi baada ya kuona kwamba watu wengi design kama wanamshadadia na kumsakama kwamba yeye bwana imekuwaje mpaka akampeleka Diamond mahakamani. Ina maana mtoto mmoja tu anataka apate mgao wa Wasafi TV, Wasafi Radio, Wasafi sijui nini, anataka apate Nini ile WCB yote record label na nini, si unajua zile. Sasa watu wakasema kwamba hivyo vitu Diamond amevitafuta kabla hata Tanasha Donna Oketch hajaja katika maisha yake. So Tanasha Donna Oketch ameona isiyo kesi, watu wasije wakazidi kusambaziana uongo. Ameamua kukanusha kwamba jamani, hizo ni fake news, mimi niko na maisha yangu, au sio? Ya, na inavyoonekana ni kwamba Tanasha bwana wala hana hata mpango wa kurudi tena kwa Diamond. Yani Tanasha inaonekana kabisa kwamba ni mwanadada ambaye yuko very busy na maisha yake. Yani wala hata hana mpango kabisa wa kuja tena kwa Diamond, wa kurudi Madale, au sio? Ni moja kati ya story ambayo mimi nimeona nipita nayo kwa sababu baada ya Tanasha Donna Oketch kuandika hivyo kwenye Insta story yake, watu ni wengi sana ambao wamejitokeza pale. Nimeona hiyo taarifa imechukuliwa na imepostiwa kwenye moja kati ya page kubwa ya udaku. Nimeona pale comment za watu ni nyingi sana. Wengi wanasema kwamba Tanasha Donna Oketch ametumia akili kukanusha, kwa sababu right kama angeacha alafu mambo yakaendelea kusambaa kwenye mitandao ya kijamii ingekuwaje? Si unajua tena ya Watanzania wanashadadia kweli kweli. Yaani watu wengi walikuwa wameshaanza kumsakama kwamba da, sasa huyu mwanadada kama yeye tu kukaa na Diamond kwa muda mfupi hivyo anataka mali, vipi kuhusiana na Zarina Hassan Zari Boss Lady? Yeye angesemaje? Mbona hakumpeleka mahakamani Diamond kwamba anataka mali? Ukimwangalia Wema Isaac Sepetu pia amekaa na Diamond kwa muda mrefu sana. Vipi, mbona yeye hakumpeleka mahakamani? Lakini pia warembo wengine wengine. Mwanadada Hamisa Mobetto tu ndo ambaye ameshawahi kumpeleka mahakamani, lakini Tanasha Donna Oketch manake alikuwa anataka kuingia sasa kwenye rekodi ya kuwa mwanamke wa pili ambaye amemshikisha adabu Diamond kwa kumpeleka mahakamani, au sio? Kuna watu wengine ambao walisema kwamba Tanasha angempeleka Diamond mahakamani basi Diamond angejifunza kwamba kuna warembo wengine sio wa kuchezea. Yaani watu ni wengi sana ambao walikuwa wamefurahia hicho kitendo kwa sababu unajua tena sasa hivi wanawake wengi wanamlaumu bwana Diamond kwamba kwa nini anawachezea, au sio? Ya, kwa nini anawachezea wanawake na kuwaacha? Kwa nini asiwaoe? Si unajua zile. Ya, wanawake bwana wana ushirikiano sana. Mwanamke ni mtu fulani hivi ambaye kwa sasa hivi wana ushirikiano mno. Yaani akiona mwenzake ananyanyasika basi ile shida anichukulia kama yake, kwamba vipi ingekuwa ni mimi, au sio? Ya, ndo wanawake wa sasa hivi walivyo. Lakini kuna wengine ambao wenyewe bado wako kwenye enzi zile za ubepari kule, au sio? Yaani ubeberu kule. Yaani mtu unakuta mwanamke mwenzie anateseka lakini wala yeye hata aumii. Kuna watu ambao wanafurahia kumuona Tanasha Donna Oketch anaumia kwa ajili ya mapenzi, au sio? Yaani na wanasema kwamba da, angalau hata ametoka kwa Diamond kwa sababu tulikuwa tuhemi. Lakini kuna wanawake wengine ambao wanamuombea Mungu au wanaombea Mungu penzi hili liweze kurudi tena kati ya Diamond pamoja na Tanasha Donna Oketch, kwa sababu wengi wao wanaonekana kabisa wana haja na wanatamani Diamond aweze kuoa bwana, au sio? Na wengi wao walikuwa wamesema kwamba mwanamke ambaye kidogo Diamond anaendana naye ni Tanasha Donna Oketch, ni mpore, lakini pia hana skendo skendo hizi, hatumii sana mitandao ya kijamii, hachambani kama ambavyo wanawake wengine walivyo. Na Diamond kila siku alikuwa anampa Tanasha Donna Oketch sifa kemkem, so watu wakajua kabisa kwamba huyu ndo mrembo ambaye kashapita kwa Diamond, lakini kumbe sio hivyo, au sio? Ni moja kati ya story ambayo mimi nimeona nikudondoshee hapa. Unaweza kudropisha comment yako hapo chini, mimi nikapita nayo, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.